Niwasilishe kwenu salamu za pole kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika wao kwa pamoja wameguswa na msiba wa mama huyu mzalendo, mama mpiganaji na mwana mapinduzi wa kweli. Ndugu waombolezaji, Bi Sifaeli alikuwa ni moja miongoni mwa vijana walioshiriki tukio la kuchanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar iliyofanyika tarehe 26 Aprili mwaka 1965 katika sherehe za mwaka mmoja wa Muungano zilizofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Aidha, alishiriki katika tukio hilo akiwa kijana mwenye umri wa miaka 32 pamoja na wenzake watatu. Mmoja alikuwa akiitwa Mzee Hassan Omari, maarufu kule Zanzibar tukimuita Mzee Hassan Mkele, ambaye alitoka Zanzibar, Bi Khadija Abbas Rashid kutoka Zanzibar na Bwana Hassanieli Elisaeli Mrema kutoka Tanzania Bara. Hakika tukio la uchanganyaji ama uchangaji wa mchanga lilikuwa ni ishara ya umoja, ushirikiano, uzalendo, upendo na utanzania wa kweli. Ndugu waombolezaji, Ofisi ya Makamu wa Rais inatambua na inaendelea kuthamini mchango wake mkubwa katika kuhudumisha, kuuenzi na kuendeleza muungano wetu adhimu, hususan ushiriki wake katika tukio adhimu la kuchanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar. Bi Sifaeli hakusita wakati wote kueleza uzuri wa faida za muungano na kutoa wito kwa Watanzania hususan vijana kuulinda na kuutetea muungano wetu. Wakati wote alipoombwa kuhojiwa na waandishi wa habari hakusita kufanya hivyo. Kama ambavyo wengi hapa walieleza, moja miongoni mwa kazi kubwa aliyokuwa akiifanya katika uhai wake ilikuwa ni kutoa elimu na kuielimisha jamii, kuwatoa watu katika giza na kuwaleta katika mwangaza. Hakika alifanya kazi kubwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha yake na tutazikumbuka nyakati zote ambazo tuliweza kushiriki naye katika matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, hususan sherehe za Muungano ambapo yeye na wenzake watatu waliweza kushiriki kikamilifu katika sherehe mbalimbali ambazo zilifanyika Tanzania Bara, kwa Dar es Salaam, Dodoma na maeneo mengine ya nchi yetu. Ndugu waombolezaji, Ofisi ya Makamu wa Rais pia iliwahi kuwaalika wazee wetu bungeni wakati wa kusoma hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais tarehe 3 Mei 2016, na waliweza kushiriki tukio la mwisho ambalo mama yetu Bi Sifaeli alishiriki ni katika sherehe za maadhimisho ya miaka 54 ya Muungano zilizofanyika katika uwanja wa Jamhuri Dodoma tarehe 26 Aprili 2018. Tukio hili aliweza kushiriki na wenzake wote. Aidha, serikali inatambua mchango mkubwa wa wazee wetu wote wanne ambao wote ni marehemu kwa sasa. Hivyo mwaka 2014 walitunukiwa nishani ya kumbukumbu ya miaka 50 ya Muungano wa daraja la nne. Nishani hizi zilitolewa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wakati ule alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya nne, katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam tarehe 26 Aprili 2014. Hakika Bi Sifaeli Ikunda Shuma atabaki katika kumbukumbu zetu daima, atabaki katika mioyo yetu wa Tanzania, atabaki katika historia mashujaa wa taifa hili, na atabaki kuwa mwanamke jasiri aliyepambana hatimaye tukaitwa Watanzania. Ndugu waombolezaji, Ofisi ya Makamu wa Rais katika kuhudumia msiba huu inaungana na wanafamilia katika kuomboleza msiba huu. Tutaendelea kuwaombea wafiwa wote walioguswa na msiba huu ili Mwenyezi Mungu awape nguvu na ustahimilivu. Hakika Bi Sifaeli amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza.
Na imani ameilinda. Bwana ametwaa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.